Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo amesema serikali itawachukulia hatua baadhi ya wafamasia wa serikali wanaoshirikiana na wafanyabiashara kuhujumu dawa katika vituo vya afya, hali inayosababisha upungufu mkubwa wa dawa katika vituo hivyo. Tupate taarifa zaidi.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo anatoa kauli hii jijini Arusha katika mkutano wa chama cha wafamasia na kuongeza kuwa wafamasia wasiokuwa na uadilifu na nidhamu katika taaluma yao wamekuwa wakiwakandamiza wanyonge kwa kuchukua dawa za wananchi na kuwauzia wafanya biashara, jambo ambalo linakwamisha juhudi za serikali za kuboresha huduma za afya.
Kuna wafamasia ambao wamekuwa wanashirikiana na wafanyabiashara kutorosha dawa kiasi ambacho cha kuweza kuwakosesha huduma na dawa ambazo serikali ya Tanzania ilikusudia kuwahudumia watu wake. Na ndio maana nimewaomba wenzetu wa famasia katika mkutano wao huu wazungumzie pia umuhimu wa uadilifu kwa ajili ya wataalamu wetu hawa, ili mwisho wa siku wale wachache ambao wanaharibu umuhimu na heshima ya taaluma hii, ili wao wenyewe wao wa kwanza kuwakemea.
Rais wa chama cha wafamasia Tanzania Michael Kishiwa amesema kuwa Tanzania ina uhaba mkubwa wa wataalamu hao ambao kwa sasa wanakadiriwa kuwa 1,200 tu, idadi ambayo ni ndogo ukilinganisha na idadi ya Watanzania milioni 48. Hivyo ameiomba serikali kuanzisha vyuo vya ufamasia ili kupunguza changamoto hiyo.
Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni kuhimiza kwamba wizara iweze kufungua vyuo vingi vya kuweza kufundisha mafundi sanifu dawa na watoa dawa wasaidizi kwa ajili ya kuongeza idadi ya wataalamu ili hatimaye tuweze kutoa huduma zenye kusimamiwa na taaluma wenye maadili ya kitaaluma.
Uchache wa wanataaluma katika nchi hii ndio umepelekea kwamba watu waone kwamba hii ni biashara huria. Lakini Baraza la Famasi lilikuwepo kwa lengo la kuhakikisha kwamba linasimamia si tu maadili kwenye taaluma, lakini pia kusimamia uendeshaji wa hizi huduma kwa kusajili na kutoa vibali katika maduka ya dawa.
Jamila Omar, Channel 10, Arusha.